Ile harufu ya kupanda ligi kuu. Bado na ile harufu, kwa sababu mazingira ambayo yamemfanya asalie championship,
Tutumie neno chembe chembe.
Chembe chembe na zile bado chembe chembe za ligi kuu, kwa sababu kilichomfanya asalie championship ni ile playoff ambayo imemfanya asalie championship. Lakini kama pasingekuwa na hizi playoff za kwenda ligi kuu, kwa maana huku katika upande wa championship timu ya kwanza mpaka timu ya nne inaenda moja kwa moja ligi kuu, basi sasa hivi tungekuwa tunaizungumza Biashara ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda ligi kuu msimu huu. Lakini kwa bahati mbaya kwa upande wao kanuni zimewabana, inabidi wacheze playoff ili waende ligi kuu kutokana na nafasi zile ya tatu na ya nne, lazima wacheze playoff. Ya kwanza na ya pili unaenda moja kwa moja. Kwa hiyo bado ana ile harufu ya ligi kuu. Alafu chengine ukizungumza miongoni mwa timu ambazo zina uwekezaji mzuri upande wa championship toka msimu uliopita na msimu huu ni timu ya Biashara. Msimu uliopita walisajili takriban wachezaji 9 na ni wachezaji ambao moja kwa moja walienda kuleta impact chanya kwenye kikosi chao. Unamzungumza Albert Lukindo, msimu wa mwaka juzi alikuwa katika kikosi cha Pamba, msimu wa mwaka jana akajiunga na Biashara. Nenda kaangalia magoli ambayo ameenda kuyachangia katika kikosi cha Biashara, mengi sana. Msimu uliopita walimsajili striker Boban Zilintusa, ndio top scorer wao kwenye upande wa kikosi chao cha Biashara, lakini top scorer namba 2 kwenye ligi kuu, kwenye ligi ya championship, wa kwanza ndio huyo Edgar Williams. Ukiangalia mazingira ya kikosi cha Biashara katika uwekezaji walikuwa superb sana. Kwa hiyo msimu wa mwaka huu wanachokifanya ni kwenda kuongezea pale ambapo walikuwa wanaona hapa hapafai au sehemu ambapo walikuwa panaonekana pana changamoto. Mojawapo katika eneo ambalo wameona lina changamoto ni eneo la coaching, kwa maana benchi la ufundi. Wameondoa ile seti nzima, kwa maana Manjosia, kwa maana Edna Lema na Ivo Mapunda, wote wameondoka. Ile ni seti, wote wameondoka. Wamerudi nyuma na kufikiria wenzao walifanikiwa wapi, kwa maana ya Pamba. Pamba nao walijaribu mara nyingi sana kwenda ligi kuu lakini wakafeli. Sehemu ambayo walienda kubadilisha ya kwanza ambayo wakafanikiwa nayo ni eneo la coaching, kwenda kumtafuta Renato Sushija pamoja na Bwana Makata. Wale wanasema wana cheat code ya ligi kuu, kwa sababu ukifuatilia miaka 20 ya wao hawa makocha wawili ambao wamekuwa kama pair, wamezisaidia timu nyingi sana kwenda ligi kuu. Kwa hiyo wamefuatilia sehemu gani ambayo unaweza ukafanikiwa nao ukiondoa eneo la wachezaji, basi ni eneo la wafundishaji ambao ni makocha. Tafuta makocha ambao moja kwa moja wana historia na CV ya kuzipandisha timu nyingi ligi kuu. Tafuta wachezaji ambao wana ubora wa kukusaidia wewe kujilinda vizuri na kushambulia vizuri, moja kwa moja unaweza ukaenda upande wa ligi kuu.
Michezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.